Basi nitampa anza kutupatia.
Polisi walirusha mabomu ya machozi katika CBD ya Nairobi kuwatawanya wafuasi waliokuwa wakihudhuria mkutano ulioongozwa na naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka.
Na huyu Murkomen na huyu IG na mtu anaitwa Langat. Wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Moja, raundi moja. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari?
Viongozi hao wawili walisindikizwa kuondoka huku biashara zikifungwa na umati kukimbia kutokana na hali ya taharuki. Wakenya wamekosoa vikali hatua ya polisi wakisema ilikuwa ya kupita kiasi na inakiuka haki ya kukusanyika kwa amani.
Nikitoa maoni yangu kuhusu mambo inaendelea serikali saa hii, sidhani serikali inafanya poa saa hii, haifanyii watu vizuri, especially on opposition. Opposition wanafaa waachiliwe wafanye mambo zao bila hiyo kuua watu ama kuwatupia tear gas. Bora tu wanafanya peacefully. Unless kama wanafanya vitu inaharibu mali ya watu, lakini kama ni peaceful, acha watu waongee. Serikali haiwezi endelea bila maandamano. It's the best thing actually. Yeah.
Kwa majina naitwa Bakori Michael Mungai, former aspirant Kihumbuini Ward. Kwa mambo ya siasa, Gachagua amekuwa akizunguka nchi na pahali anaenda kuna kosa amani, na ningeuliza serikali, we are in a democratic nation where every opinion matters.
Gachagua alishutumu serikali kwa kuwalenga viongozi wa upinzani na kuzuia shughuli za kisiasa.
Polisi na Kasongo wakomeshe kutoa majambazi ya kwenda kupiga wanasiasa. Hatutaki polisi wafanye kazi chafu ya kupiga wanasiasa. Hatutaki polisi waingilie uchaguzi wakisaidia Kasongo.
Ati mpaka mkuu wa polisi ataamua ni lini atakutana na viongozi.
And when we come, we expect none other than IG Kanja himself to be here.
Effectively, the National Police Service is no longer independent. The CS is supposed to interact with the police on policy matters only, not on operations.
Mkutano huo uliisha baada ya polisi kuwatawanya wafuasi. Ni hatua ambayo wengi wameilaani jijini Nairobi. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, jina langu ni Isaac Timayo.